Biashara yako naifungua by power. Wengine biashara mnafanya sio zenu, sio za viwango vyenu. Pokea kilicho chako, pokea kilicho chako. Kuna watu wanakutumia vibaya, wanashika pesa yako wanapeleka kwa waganga, wanashika pesa yako wanapeleka kwa wachawi, wameshika nguo yako wamepeleka kwa wachawi. Nimekuja kwa jina la Yesu, nimekuja kwa jina la Yesu. Ninatangaza mahali walipeleka, ninatuma moto huko mahali walipeleka, washike mme wako, washike mke wako. Ninaingia mpaka huko, naingia mpaka huko, ninaangusha ufalme wao. Nasema Judas, utakufa mwenyewe na utajinyonga mwenyewe, utajinyonga mwenyewe. Hakuna mtu atakunyonga, we mwenyewe utajinyonga. Wachawi wanaong'ang'ana kukuroga, hiyo uchawi ianze kuwarudia. Ila wakubwa sio watu wa kawaida. Hiyo mikono ishike pesa, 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 hiyo mikono itashika pesa ambazo babu yako hakushika, nyanya yako hakushika, mjomba hakushika. Utajenga nyumba ambao wengine hawakujenga. Pokea anointing, pokea upako, pokea anointing. Ukikutana na upako unafanya vitu ambavyo wengine hawakufanya, unakanyaga mahali ambapo wengine hawakukanyaga. Ninaachilia mpaka juu, unaweza ukabadilisha habari ya mtu, historia ya mtu ikabadilika. Kama niliuza mafuta ya taa, leo nahubiri Injili. Hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana, tena kwako ni zaidi. Mataifa yanakusubiria, mataifa yanakusubiria ufanye biashara kimataifa, uhubiri kimataifa. Nasema mataifa yanasubiria huduma yako, mataifa yanasubiria huduma yako. Usijali, usiogope. Wanarusha mishale, wanarusha mishale, lakini Mungu anasema nimekuja nikuinue. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa. Utazaa hiyo huduma, utazaa hiyo biashara, utazaa vitu vikubwa. Pesa utapokea sio ya kawaida. Nasema ya kwamba kuna neema inaachiliwa, watu wapokee neema, watu wapokee neema. Oh, Judas amesaliti Yesu. Yesu amesulubiwa, Yesu amekufa, amefufuka. Walifikiri wakikamata Judas wamekamata kanisa lizima. Maandiko yanasema hata baada ya Yesu kwenda, wanafunzi wakawa mahali pamoja, walikuwa 11, wakapiga kura, wakapatwa 12. Walipomaliza hiyo wakareplace Judas. Haya, katika jina la Yesu, anawezekana unatembea na Judas, Mungu atamgeuza, Mungu ataleta mwingine, Mungu ataleta mwingine. Kama ulipoteza huyo mwanaume, Mungu atapeana mwingine. Kama ulipoteza mke, Mungu atapeana mwingine. Na anapopeana mwingine, anakuongezea. Maandiko anasema baada ya kupiga kura wakapatwa 12. Maandiko anasema wakakaa mahali pamoja, wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea na ndimi mpya, wakaanza kuongea na ndimi mpya, wakaanza kuongea na ndimi mpya. Mungu hapungukiwangi, Mungu hapungukiwangi, hapungukiwi na watumishi, hapungukiwi na washirika, hapungukiwi na watu. Maandiko anasema wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaongea na ndimi mpya, miujiza zikaanza, miujiza zianze kwa nyumba yako, kwa kazi yako, miujiza zianze. Maandiko anasema kila siku kanisa likaongezeka, watu wakaongezeka. Walianza 12 wakaenda 72, wakatoka 72 wakaenda 3,000. Kuna neema ya kuongezeka leo naiachilia kwako, biashara kuongezeka. Yesu ameenda, wakasema kwisha, wakasema hakuna mitume tena, lakini Mungu akasema Ninainua watu leo, anasema ninainua wahubiri, ninainua waimbaji, ninainua wafanyabiashara, ninafungua milango za kazi. Kuna watu leo anga zao zinafunguka, kuna watu leo maisha yao yanabadilika. Kama ni wewe, piga makofi, shangwe na vigelegele. Nasema piga makofi, shangwe na vigelegele. Watashangaa kama ni wewe, watashangaa kama ni wewe. Pokea neema vile umeweka hiyo sadaka, vile hivyo hivyo umeipeperusha, na wewe pokea hiyo neema. Hiyo biashara ambayo iliisha, biashara tano, Mungu aweke 10 kwa mikono yako. Natabiri leo watu wapokee neema.
Shakalabaganda. Yes, Jesus. Yes, Lord. Jesus, the Son of the living God. Labashakalabaganda. Zungumza na Bwana haraka. Mwambie Bwana, siku ya leo usinipite. Kuna kitu kinaenda kutendeka dakika hii. Kuna watu hapa watafunguliwa kwa speed. Yes.
Haujui kwa nini Mungu alituleta wakati kama huu. Wakati kama huu. Kuna watu anga zao zinafunguka. Kuna watu
maisha yao yanabadilishwa. Unaona watu wametoka mbali wamekuja mpaka hapa. Kuna kitu leo kinatendeka.